Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Habari, matumaini yangu wote ni wazima na mnaendelea vizuri katika shughuli za hapa na pale. Naitwa Felis, kipindi ni Classic Talk Show. Mada yangu ya leo katika section ya kwanza ni kuhusu umuhimu wa neno asante katika mapenzi. Nini umuhimu wa neno asante katika mapenzi? Hebu jiulize, unajisikiaje mtu akikwambia asante? Neno asante ni neno dogo sana, fupi sana, lakini lina effect kubwa katika mapenzi. Mtu unapomwambia asante, unamjengea imani, unamjengea hali ya kufanya kitu kikubwa zaidi ya kile ambacho amekifanya. Unamfanya ajisikie furaha sana. Mimi ni mmoja wapo, najisikia furaha sana mtu akiniambia asante. Inanifanya niendelee kufanya vitu vizuri na kumfikiria yule mtu vizuri zaidi. Neno asante linafanya mahusiano yaendelee kukua. Ni nguzo katika mapenzi. Kwa hiyo jifunze kusema asante leo. Mwambie boyfriend wako, girlfriend wako, your husband, your wife. Mwambie asante, mwambie nashukuru. Ataona una appreciate anachokifanya na utamjengea yeye kufanya kizuri zaidi next time. Na itakujengea wewe pia kusema asante hata kwenye vitu vikubwa. Learn how to say thank you, okay? Going direct to our second episode katika historia yetu ya Berry na mama yake. Last time tumeishia Berry na mama yake wamepanda kwenye gari na wanaelekea sehemu kwenye nyumba yao mpya. Okay, tunaona Berry na mama yake wapo kwenye gari. Ukimya umetanda kwenye gari, hamna anayemwongelesha mwenzie. Berry ana earphone masikioni na mama yake amefocus kwenye kuendesha gari. Baada ya muda kidogo tunaona wanafika katika sehemu ambayo kuna nyumba nzuri kwa kweli, na mama yake Berry anasimamisha gari. Anamwambia mwanae, Berry, hii ndo sehemu yetu mpya na ile pale ndo nyumba yetu. Anaonyesha kidole, kuna nyumba nzuri kubwa, inaonekana ina kila kitu kwa kweli, ina parking, ina garden, iko sehemu nzuri kwa kweli. Baada ya hapo wanashuka na mama yake Berry anamwambia mwanae, naomba nisaidie kushusha mabegi kwenye buti Berry. Berry akiwa bado hajazungumza na mama yake akashusha mabegi kwenye buti na kuyaweka chini. Lakini kwa mbali tunaona kuna kijana anatembea na furaha sana. Ni nani huyu kijana? Anafika pale anawasalimia, habari zenu? Mamake Berry anajibu, salama, au mnahamia? Ndiyo, mama Berry anazungumza naye. Okay, mimi naitwa Nikki, naishi nyumba ya jirani hapa. Ah, kumbe unaishi hapa. Okay, utakuwa jirani yetu mzuri nadhani. Ya, msijali, mtaelewa tu maeneo, msijali. Hii ni sehemu nzuri sana na kuna watu wazuri sana hapa. Okay, tunashukuru sana Nikki. Huyu ni mwanangu anaitwa Berry. Mamake Berry anamwambia Nikki. Berry anaforce tabasamu na kumsalimia Nick. Baada ya hapo Nick anawasaidia kubeba mizigo na wanaingia nayo ndani. Wow, your house is so cute, Nick anamwambia mama yake Berry. Oh, asante. Baada ya hapo Nick anamwambia Berry, Berry, kuna ground sport hapo chini. Twende ukajuane na watu au vipi? Okay. Sawa, twende. Berry anamwambia Nikki, okay, mom, tunatoka mama tunaenda ground sport. Oh, that's a very nice idea. Jane anamwambia Berry, ya nendeni, nenda ukawajua watu wapya, ukaenjoy, mimi nitabaki na panga panga vitu hapa. Kwa usijali. Okay, wanatoka Nick na Berry kuelekea kwa ground sport. Wakiwa njiani, Nick anamwambia Berry, oh brother, why you so cool? Hamna, si unajua tena mambo hapa na pale. Really? Yeah, Berry anajibu. Na baada ya kutembea tembea mara kidogo, Nick anamwambia tena Berry ili kumfanya tu awe mcheshi, ajisikie furaha na ajisikie amani. Okay, Berry, karibu na shule yetu. Mwambie mamako uhamie shule yetu, ni nzuri, kuna walimu wazuri. Afu unajua nini bro, kuna mademu wazuri kishenzi. Oh really? Berry anamwambia Nick. Berry anaonekana modi inabadilika kidogo, kwa mbali anaonekana ameanza kuwa mcheshi kidogo. Okay. Nick anamwambia, oh, tumeshafika ground sport ile pale. Wow, kunaonekana ni sehemu kubwa, kuna watu wengi wana enjoy sports, wengine wako swimming pool, wengine wanakimbizana hapa na pale, couples zimekaa hapo. Oh, it's a very nice place kwa kweli. Oh, Berry anaangalia kwa mbali afu anamwambia Nick, oh, ni sehemu nzuri sana, nimefurahi sana kunileta huku maana I was so bored pale.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.